Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital? Karibu katika MCL Magazetini leo ikiwa ni Alhamisi Juni 21 mwaka 2018. Tunakutana tena katika kipindi cha MCL Magazetini ambapo nina magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti kama ilivyo ada. Magazeti haya yamesheheni habari mbalimbali kama ilivyo kawaida, ambapo gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo habari kubwa ikisema Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali asema tangu aingie madarakani ameshamwandikia barua tatu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni habari kuhusu vitu gani na mambo gani ambayo yameandikwa kwenye barua hizo? Ni taarifa ambayo inaandikwa kwa undani kabisa na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi ni kuhusu sakata la samaki huko bungeni mjini Dodoma, ambapo waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina ameongea bungeni kuhusu swala hilo, na spika wa bunge Jobu Ndugai naye akaongea. Nini wameongea kuhusu sakata hilo na namna gani limeweza kumalizwa? Basi gazeti la Mwananchi linakuletea habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia kuna taarifa kuhusu mpango wa serikali kurekebisha sheria ya korosho, ambapo wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia hatua hiyo na maoni yao mbalimbali na misimamo ikiwa imeandikwa na gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Kwa muktasari, hizo ndizo habari zinazopatikana kwenye gazeti la Mwananchi, na sasa tunaelekea kwenye gazeti la Thecitizen ambalo lenyewe kwenye ukurasa wake wa kwanza habari kubwa asubuhi ya leo kama ilivyo kwenye gazeti la Mwananchi ni kuhusu mpango wa serikali kurekebisha sheria ya korosho, ambapo maoni mbalimbali ya wadau yanaandikwa na gazeti hili la Thecitizen leo. Habari nyingine ni kuhusu Umoja wa Ulaya pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki zenyewe zimesaini makubaliano yenye thamani ya dola za Marekani milioni 40 ili kukuza biashara kwenye maeneo yao. Ni maeneo yapi na vitu gani ambavyo vitazingatiwa katika makubaliano hayo yaliyoweza kufikiwa na kanda hizo mbili za kiuchumi hapa duniani? Ni habari nyingine ambayo inaandikwa na Thecitizen asubuhi ya leo. Habari nyingine ni kuhusu mfuko wa kifedha wa Ujerumani wenyewe umeingia makubaliano na taasisi ya kuwezesha wakulima hapa nchini katika kuhakikisha kwamba inaongeza uzalishaji wa mazao pamoja na usindikaji. Makubaliano haya yatashuhudia taasisi hii ya kifedha ya Ujerumani ikitoa shilingi 68 bilioni kwa taasisi hiyo ya kuwezesha wakulima hapa Tanzania katika mwaka wa fedha 2018-19. Kwa muktasari, hizo ni habari ambazo zinaandikwa na gazeti la Thecitizen siku ya leo. Tukihitimisha na habari zilizoandikwa na gazeti la Mwanaspoti kwa muktasari, gazeti bingwa kabisa, gazeti linaloongoza kwa habari za michezo hapa nchini Tanzania, gazeti la Mwanaspoti lenyewe habari kubwa linasema dili la Mo Ibrahim pamoja na mwenzie Ndemla wa Simba kuelekea Yanga lipo hivi. Ukitaka kujua dili hilo limefikia sehemu gani au nini kinaendelea katika uhamisho wa wachezaji hao, Mwanaspoti linakupatia jibu katika habari hiyo. Lakini pia kuna taarifa kuhusu klabu ya soka ya Simba kumaliza tatizo la ukuta katika klabu yao baada ya kumnasa beki kisiki kutoka nchini Kenya. Hiyo ni habari nyingine ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Lakini huko kuna kwenye michuano ya kombe la dunia nchini Urusi, mambo yatakuwa moto kweli kweli hii leo wakati Argentina na Croatia zitakapokuwa zinachuana. Unajua ni mpambano kati ya nani na nani? Huku kutakuwa na Messi, kule Luka Modric. Huku kutakuwa na Aguero, kule kutakuwa na Perisic. Ni mtazamo huu ambao unakuletea kutoka kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukitaka kufahamu zaidi uchambuzi kuhusu mechi mbalimbali na kinachoendelea huko nchini Urusi katika michuano ya kombe la dunia, habari hizi zinaandikwa kwa undani kabisa na gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Kwa muktasari au kwa nukta hiyo, nahitimisha uchambuzi wa habari toka kwenye magazeti mbalimbali ambayo yanaandaliwa na kampuni ya Mwananchi asubuhi ya leo. Kumbuka ya kwamba nilikuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen, na Mwanaspoti. Tukutane tena wakati mwingine, mara nyingine. Jina langu ni Louis Columbia. Nakusihi sana mtazamaji uendelee kusubscribe kwenye channel yetu pamoja na mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp pamoja na Twitter. Jina langu ni Louis Columbia. Tukutane tena mara nyingine wakati mwingine.